Bwana, mambo vipi Afrika ya Mashariki? Nisisahau kukukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare ili ukawa ni miongoni mwa wale watu ambao wanaiangalia Lengo TV Afrika ya Mashariki. Langu jina ni Miraji Lwambo. Na hapa nipo katika ule mwendelezo wa countdown ya maswali yetu yale yale yanayohusu mtu fulani fulani ambaye tunakuaga naye hapa katika kipindi chetu. Na leo tupo naye tena yule yule msanii wetu yule wa Singeli Ladha tu amerudi tena, tupo naye tena hapa, lakini leo yupo na content tofauti kabisa. Content yake leo ataieleza mwenyewe. Hivi wakumbushe watazamaji wetu kwanza wa Lengo TV, unaitwa nani?
Naitwa Fatma Shabani almaarufu Najilene Mbinga,
Bwana Najilene Mbinga ndo yule dada wa Singeli, Malkia wa Singeli Chanika.
Malkia wa Singeli Chanika.
Chanika nzima yeye ndo malkia wa Singeli. Alituimbia siku zile hapa ngoma yake ile mpya ambaye amesema kwa kipindi kile ipo jikoni. Inaitwa no, usinikumbushe. Naikumbuka mwenyewe. Inaitwa usinikumbushe nakwambia. Wewe kwa sababu unataka kunikumbusha ndio maana siwezi kukumbuka.
Hamna. Basi mimi naangalia huko.
Wewe Najilene vipi bwana?
Mimi naangalia huko.
Msungo. Inaitwa Msungo.
Umepata? Mimi nikajua umeisahau.
Wewe mimi noma. Inaitwa Msungo, lakini na imani mpaka sasa hivi kufikia sasa hivi Msungo itakuwa tayari ishatoka, si ndio?
Yeah, iko tayari.
Msungo tayari. Basi ikifika wakati akishaifanyia video,
Video natarajia kufanya muda si mrefu. Kwa wakae tu mkawakula.
akiifanyia video tayari ataiweka pale katika YouTube channel yake kama alivyoitaja siku zile, inaitwa
Naji Online TV.
Naji Online TV. Pale akipandisha tu pale. Kuipandisha kwa Kiingereza tunaita kuupload, sawa? Kudownload ile ndo kushusha. Bwana Naji vipi?
Poa.
Kama kawaida za siku tunakutana tena kwa mara ya pili.
Nganga yani safi. Yeah.
Lengo TV ipo na wewe bega kwa bega kuhakikisha unafika ile safari yako, si ndio?
Ni kweli na mimi nashukuru sana.
Lengo TV ipo kwa ajili ya kusapoti wasanii tofauti tofauti ikiwemo muziki, filamu na nini na nini. Lakini kuna rais mmoja wa Marekani katika miongoni mwa hotuba zake alisema kwamba usijiulize Marekani imekufanya nini, basi jiulize wewe Marekani utaifanyia nini. Unaikumbuka? Ulishawahi kuisikia?
Mungu wangu. Huenda ikawa nimesikia lakini nimesahau, lakini pia msemo kama una nani fulani hivi yani
Una sense. Una make sense. Vitu lazima vi make sense Warabi.
Ni kweli.
Hebu tuambie leo umekuja na nini?
Leo tu niwaambie Lengo TV, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa tena Lengo TV. Nafurahi pia tena zaidi ya siku ya kwanza.
Ndio. Kama yule jamaa kucheka cheka.
Jamaa kucheka cheka mshikaji wangu. Tona Damsi popote alipo hai zake.
Kucheka cheka.
Lakini leo nimekuja tofauti, sikuja kwa sababu ya muziki. Leo nimekuja tu kwa sababu ya movie.
Okay.
Ya, na deal na Bongo Movie na ni mwigizaji wa Bongo Movie.
Ndio siku zile uligusia kidogo kuhusiana na movie. Sasa nikasema siku moja lazima nipate nafasi tuzungumzie movie tu, muziki tuweke pembeni kidogo, singeli ya mipasho ile tuweke pembeni, tuweke habari ya movie. Kwa mtazamo wako wewe movie unaona kwa sasa hivi soko la movie lipoje? Labda kabla sijauliza maswali mengine nirukie katika hilo swali moja kwa moja.
Kiukweli soko gumu kidogo, lakini
Hivi soko gumu au alipo kabisa?
mimi nikisema halipo kabisa nitakosea, kwa sababu mimi baadhi ya kazi ninazofanya zinaonekanika. Kwa hiyo nikisema ni gumu nitakuwa naongopa, ila ni gumu kidogo. Lakini ugumu huenda tukawa tunauleta wenyewe au wakauleta wenzetu wahusika wapokea kazi.
Kitu gani hasa kilichosababisha kwa mtazamo wako wewe unavyoona kama msanii? Kitu gani kilichosababisha soko kuwa gumu?
Bwana, season zimewaharibu watu.
Wewe.
Ya Mungu.
Lakini season watu wengi wanaziangalia sana, zinawaburudisha.
Hilo ndio tatizo.
Hamjawahi kufikiria kwamba siku moja na nyinyi mkatengeneza season?